Huwezi kuwashauri watu kufanya kazi afu unawatukana au unatumia neno la tusi kama unakifanya kama kitenzi huru. Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1, na mastream laki ngapi. Ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri. Na hii namuonya mtu, namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy, hupaswi kuongea. Hupaswi kuongea, ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini unatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi rahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito na wakina mama mmekaa kimya. Nilipaswa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatokaga kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hili ndio wakina mama nitaka umoja, WHO wale wangesimama. Sisi kama wakina mama, kwa nini uhamasishe watu kufanya kazi unataja kiungo cha wakina mama? Kwa nini? Hujasikia? Hebu tafuta ile video, nani nayo? Kuna kiungo amekitaja.
Okay.
Sasa kile kiungo ndio amekosea. Amekosea kukitaja kile kiungo.
Wewe umekutana naye Mbeya.
Nimekutana, nimemwambia sema ni sasa pale mazungumzo alikuwa, unajua wanafiki wanakataka sehemu ndogo.
Mbona hujamwambia chochote?
Mimi nimemwambia futa kauli, umekosea. Mimi tumeanza muda mwingi. Alianza Mpoto, kaja Mstani, nikamwambia futa ile kauli. Baadaye akaja Shamanga, Shamanga akamwambia kwa nini unamuita Mwambino?
Kwa hiyo ulikuwa
Nikamwambia huyu Mwambino ndio. Mwambino ni mtu mwenye kielele. Huyu ana kielele gani? Nikamwambia ana vielele vingi. Japo ni mtu wa kutoa riziki lakini ana kielele, riziki zake anatoa na masimango. Juzi anawashauri watu kufanya kazi na anatukana hivyo. Hatuishi hivyo.
Lakini ukweli ni kwamba lazima tufanye kazi.
Kazi tufanye. Kwa sababu niwaambie, bila kufanya kazi nisiwafiche. Mtakuwa mnatuona sisi tunajenga magorofa. Mtaanza kusema MWIJAKU mhujumu uchumi. Kuna watu leo hawaamini kama magorofa ya bilioni 1.3 la kwangu. Kuna watu hawaamini. Kuna watu hawaamini kama natembelea Mercedes ya nimemnunulia mke wangu Mercedes ya milioni 87. Hawaamini. Kwa binadamu wameumbwa hivyo. Ni kwa sababu gani hawaamini? Hawafanyi kazi. Mbona mimi nimetoka Mbeya nimekuja kwenye press mchana narudi Mbeya.
Lakini haitwi Mercedes Miziki.
Inaitwa nini?
Mercedes.
Basi kubwa unazijua gari. Na mimi ndio nataka mnaijua.
lakini MWIJAKU kwenye
Ngoja nimalize. Mbona mimi nimetoka Mbeya. Jana nilikuwa wakati naongea nilikuwa wapi? Nimeingia usiku. Unanipata? Sasa hizi nafanya press hapa nazungumza, napanda gari. Nauli zangu kwa jioni wenzangu Dodoma, Dodoma tunakwenda Tabora, Singida. Alafu kuna mpumbavu yuko Burati amekaa. Mhujumu uchumi we. Haoni ninavyohangaika. Boss kapiga simu moja na kutaka Dar es Salaam. Huyo hapa. Kapiga simu moja nikaomba Mheshimiwa Rais naomba niende mara moja. Akaambia kama ni uwekezaji mheshimiwa nenda. Mheshimiwa Rais kajua huyu nimekuja kwenye uwekezaji, nenda MWIJAKU, kama ni uwekezaji nenda, ila haraka ukimaliza uwekezaji urudi.
Cheki toto.
Cheki toto, huu ni uwekezaji. Mimi nimeomba ruhusa kwa Mheshimiwa Rais, tupo kwenye kampeni kwa sababu yako. Ameniuliza huyo Jesse amefungua kitu gani? Nikamwambia kafungua mall ya maduka ya watoto. Ambia nenda MWIJAKU. Usiku mimi natafuta usafiri narudi, naingia hapa saa 9 usiku. Napiga saizi hapa press saa 10 narudi Dodoma kwa jioni wenzangu. Tunaelekea Tabora, Singida, Kigoma. Yote kwa sababu gani? Umewekeza. Wewe ungekuwa umefungua tu ujinga ujinga, nisingeruhusiwa. Wametumwa watu hapa wamechunguza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tufanye kazi. Msipofanya kazi mtaendelea kutunyoshea vidole. Na kuna watu wameanza kuwataka watu mtandao, oh, sisi ndio wateja wenu. Nani ulilazimishwa kusubscribe? Ulilazimishwa kumfollow Mwambino? Ulilazimishwa kumfollow Ommy Dimpoz? Kitendo cha kuambia kufanya kazi ni sahihi. Kosa lao ni moja tu, kutumia tusi, lakini ni sahihi, fanyeni kazi. Msikae tu kwenye mtandao mnatukana mnatukana. Saa ngapi unafanya kazi? Oh, sisi ndio subscriber wako, unatukana. Sio kwa kutukana, amekukumbusha wajibu wako, acha kulalamika. Uongozi hautufai, uongozi gani hautufai? Wewe ukipewa nchi utashindwa kuita ndio watu wako halal bait. Yaani leo jisela hapa, upo hapa unatafuta mhasibu, utaenda kumtafuta mbali, utamuita rafiki yako anasoma. Lazima. Dunia nzima ipo hivyo. Kaingia Trump madarakani, kavuta marafiki zake. Elon Musk njoo hapa, kapewa kitengo siri fanya hivi. Yaani lazima uite marafiki zako. Huwezi kufanya kazi na watu wajui. Sasa rais asiite watu anawaamini kwenye kazi. Oh, mnaitana. Watu waitana, uliambiwa soma, ukaita ujuaji. Soma. Kuna mtu mwingine analalamika, oh, soma sina kazi. Jamani, ukisoma sio lazima uajiriwe by your professional. Nimeona kuna clip moja mtu wa Arusha analalamika, analia, oh, mimi nimesoma sina kazi. Yaani sio lazima ulichokisomea ndio ukifanyie kazi. Tumia thinking capacity yako, uelewa wako, tafuta tobo lako, tafuta njia. Mimi nina degree 2. Nimeamua kujigaragaza huko.
Napata makono. Kwa lazima utafute upenyo uko wapi? Na sikusoma vyuo vya kata, maana kuna mtu anasema nimesoma Buguruni Intercollege, nimesoma Mburahati Intercollege. Mimi nimesoma Mzumbe University na University of Dar es Salaam, vyuo ambavyo vinatambulika worldwide. Leo na galagala. Mara ngapi nimevionyesha? Sasa utakuwa basi mgeni mtandaoni. Muulize mara ngapi navionyesha jamani? Vyote navionyesha.
Kuna mtu ana vyeti vyako vingine.
Vipi? Vipi vyeti gani? Sasa niwashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa nyanzo ya kuhakikisha tunapata maendeleo ya uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Rais wakati yuko Mbeya, kitu kikubwa alichosema pale kuna shida ya viwanda vidogo vidogo vya kuchakata maparachichi. Ndio maana akasema huwezi kuitofautisha Mbeya na parachichi. Sasa akasema lazima apush wawekezaji wa ndani, yani wa mkoa husika waweze kuwekeza kwenye parachichi. Likewise akapeleka ujumbe, lazima tuwashike mkono wawekezaji wa ndani. Tunaposema wawekezaji wa ndani, Gisela, usimfikirie mtu kaja na mabilions. Wawekezaji wa ndani ni yule yeyote anayewekeza kibiashara ndani kama wewe. Manake tayari unamsupport Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ajenda yake ya kuwekeza ndani na mnatengenezewa mazingira rafiki ya kuwekeza. Huu ndio uwekezaji tunaosema. Hongera Gisela. Hongereni na nyinyi wafanyakazi. Cheki Toto imekuja, unaweza ukaichukulia poa, lakini Cheki Toto ni kitu ambacho kimefanya kazi na kinaleta mabadiliko katika uwekezaji hasa kwa watoto. Tumemsikia hapa afisa masoko anakwambia tuna nguo kuanzia mtoto sifuri, yani alozaliwa leo mpaka miaka 16. Na mimi mtoto wangu ana graduation, ana miaka 13, ana turn 13. Nitaangalia kitu kikike marichuri, ndio mtoto ninayempenda. Ila umenishawishi nimrejee mtoto wangu wa nje Morogoro, inshallah. Kupitia duka hili basi nafungua roho, naenda nakwenda kumsamehe rasmi. Rasmi nimemsamehe, nitampokea. Mimi siwezi kuwa kama Mwambino, unamnunia mtoto, uhudumii, kisa tu umesikia maneno ya pembeni. Nilikuwa kweli na akili hiyo, lakini huu uwekezaji ni mkubwa sana. Nikupongeze kwa vitu viwili. Nikupongeze kwanza kwa vitu ulivyovileta ni standard. Tumekuwa tukiziona kila siku roller hizi kasi, tumekuwa tukiziona, lakini kuna muda unazitumia unasukuma ukutana hata kipunje cha mchele unasikia kata imevunjika, lakini nimeangalia bidhaa zako ni brandi. Lakini la pili nimeona umechagua rai biashara ifanywe na mwanamke mwenye test. Una test ya rangi. Tazama hizi rangi za begi hizi. Yaani umeendana na maisha ya kisasa. Unajua sio unanunua begi kama unanunua tu begi. Begi lina ladha, yaani mtoto akilivaa unaipata ile feeling mtoto amevaa. Nimeangalia nguo zako, nimeona visuti pale, nimeona visuti pale, vile pale visuti vile. Yaani vina udash dash fulani. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kwa kuwa selective. Umejua kuchagua vitu vyenye maana. Ila nikuombe ombi moja, ikiwezekana muda wa kufunga upungue, kwa sababu watu wengi tupo kwenye makazi yetu jioni ndio tunapata muda wa kurudi na kupita madukani. Ikiwapendeza mwe mnafunga saa 6 usiku. Itasaidia sana kwa wale watu ambao wanatoka makazini wanapata muda wa kuchagua vitu kupeleka nyumbani kwao, zawadi. Yaani muda, maduka mengi ya watoto ambao wanauza vitu feki lakini wanafunga saa 3, saa 2:30. Wewe hebu tuonyeshe utofauti, funga saa 6 usiku. Kwa sababu vitu vyako ni OG, hauna haja ya kwenda Uturuki sasa hivi. Hauna haja ya kusafiri kwenda Marekani, hauna haja ya kusafiri kwenda sijui Indonesia, kwenda wapi, huna haja. Vitu vyote vinapatikana hapa vyenye quality ya hali ya juu. Nikupongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, huu ni wakati wa kuanza kusapotiana na vilivyo hai. Hii sasa ndio biashara iliyokuwa hai. Sio mtu anakuambia anafungua biashara kaeka mapochi mawili nje anapaki gari. Unajiuliza ana mapochi mawili nje anapaki gari. Hii ni biashara au anajiuza yeye? Ushanipata eh? Kuta wanajisnap, lakini tazama hili duka uwekezaji ulivyokuwa mkubwa. Kwanza Gisela kila mtu anamjua. Tupo naye kwenye tasnia, tunajua namna gani anavyopambana, lakini na mwenzie anapambana, mwenzie anamsupport. Huyu Gisela ni mfano wa wanawake ambao yuko na mwanaume ambaye anamsupport. Uongo kweli? Kuna watu wana wanaume wanawatumia tu, lakini Gisela na mwanaume anamsupport. Huyu ndio msanii wa kwanza amepata mwanaume ambaye anamsupport toka tumeanza kupata wasanii wa kike hapa. Wenyewe mtaniuliza Mwambino. Mwambino anamchezea binti wa Kizanzibari. Amfungulie biashara gani? Kwa sababu kuimba atimiliki 60 kwa 40. Utasema amemsupport, lakini duka ukiangalia document zote zimeandika Gisela ambaye ndio mmiliki wa hili duka. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ni wakati wenu muje kusupport. Rick Media hajaja hapa, amejifungua mtoto kaachana na mwanamke, lakini mtoto amhudumii, ni wakati wake kuja hapa. Aje sasa kupata vitu hapa OG kununua kupeleka.
Na anakaribishwa sana kwa sababu tuna ofa ya 50%.
Yuko wapi? Sasa Rick naomba aje hapa apewe kila kitu bure ili ajue namna ya kuhudumia. Mimi nitavilipia.
Sawa sawa.
Jamani waandishi, mimi sina mengi ya kusema, kikubwa tu nimpongeze Gisela, lakini nimpongeze Wale wote ambao wanafanya kazi na yeye mmoja mmoja, mkiwa kwa wingi ambao mpo hapa, jueni kuwa mwanamke akiwezeshwa anawezwa. Hili duka mimi siwezi kusema ni duka, hii ni mall mama. Hii ni mall, usitembee kinyongo, usiniambie MWIJAKU nina kabiashara. Hii sio kabiashara, hii ni biashara, investment umeweka. Alafu kumbuka tuko Sinza barabarani mama. Bei ya Sinza unazijua kodi. Tuko barabarani na duka liko full, haujaweka mifuko mitatu hapo useme nimeweka store. Maana maduka mengine ukipita hapo unasikia wameweka vitu vitatu, pia vitu viko store. Lakini kuta anajisnap, wewe ujisnap. Zinasnapiwa bidhaa za duka kali tamu, nitapita kuangalia. Lakini nikupongeze, huu ni wakati wa kina mama ambao tumeingia kwenye Eliudi, umeingia kwenye ndoa muda si mrefu, tunajua unategemea sasa hivi mtoto. Kuna comedian kaingia kwenye ndoa juzi kaoa. Ili kuthibitika upo kwenye ndoa salama lazima utie mimba mwanamke azae ili upumzike. Sasa pale anapoingia ujauzito haraka Eliudi unawahi hapa. Na shemeji yako unakuja hapa, mnachagua vitu vyenu kwa mnakaa tayari. Mkishajua jenda, mwanaume au mwanamke au sio? Zote unazo. Anapumzika, unasubiri muda ukifika mtoto anakuwa na shine. Sio unavaa mtoto anakuwa kama mtoto wa Mburahati. Mtoto apendeze. Mtoto wa Mburahati wanavaa second hand hatari. Sasa inatakiwa mabadiliko yawepo. Unavaa kitu OG kinapatikana hapa. Na hapa niwakaribishe ndugu zangu wengine ambao wanaingia kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano au tayari wana watoto. Hakuna sifa nzuri kama kumhudumia mtoto. Na mtoto wako utamhudumia, utamvali kwa kumvisha vitu OG. Usichukue second hand, mtoto atakuwa na laana, hatofanikiwa. Baadhi yenu mnajiona watu hamfanikiwi. Pengine utotoni mlikuwa mnavishwa mitumba. Ni kweli, historia inamfuata. Historia inakufuata. Huwezi kufanikiwa kutoka utotoni kwako. Umezaliwa una wiki mbili, mama yako anakuwa na Mburahati, anachukua mitumba na kuvisha. Yaani wewe mitumba, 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 yake mitumba ni second hand. Wewe utakuwa ni mtu wa second hand. Sasa ili kujitoa kwenye hicho, unajiona una binti umemtia mjamzito, kimbia hapa. Ukishakimbia hapa, chukua udambu wako. Check. Hebu dada nipe ile pale. Ile nipe kwa msimu wa baridi. Hii hapa mbele inaonekana. Itoe nipize. Sasa kwa baridi. Sasa hivi tunaingia kwenye baridi. Hivi ni nguo zinazotakiwa hizi. Hiyo juu ya kijani uoni?
Juu ya kijani.
Umeshanipata? Kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa baridi, mtoto wako anavaa nini? Unachukua kanga, eti kanga mpya unamvisha mtoto alozaliwa. Kanga mpya inamchoma. Haijalegea. Hebu tazama mtoto wako, kanapiga kitu kama hichi, hebu imagine. Alafu unakatiza naye umembeba. Kwanza hata watu kumbeba watoto wataona raha. Kuna watu wana watoto unaenda kumuona kumbeba unaona uvivu kakasi. Mtoto kavaa nguo unaona imevaliwa mara 9. Au mtu anapewa nguo utasikia anakuwa nayo, hakuna hayo maisha. Mnunulie nguo inamtosha, sio anakuwa nayo. Hao ni mambo ya kizamani. Check kitu kama hichi hapa. Hizi unaweza ukapea. Hebu imagine. Tunaelekea kwenye haya, angalia jamani, mwezi wa 12 unapata mtoto kama hapa, Cinderella. Na watoto wanazijua siku hizi wanashinda kwenye cartoon. Tazama kitu kama hichi. Imagine. Jamani, watu wangu wa Mburahati, tubadilike. Tubadilike. Tazama hivi vitu. Haya, nilisema suti hizi hapa. Ali, suti nilizisema hii hapa. Sijui ni Armando, sijui ni si Tuxedo. Check kitu kilivyo hichi. Imagine mtoto wako anavaa kitu kama hichi. Hata kumbeba mtu anaona raha. Tuache kuvaa mitumba, tuache kuwavisha watoto mitumba. Historia itamfuata mtoto. Unajihangaika ukubwani, unakuwa na makasiriko, unalala na muziki, unaimba uendi, unaigiza uendi, unafanya kazi mshahara utoshi. Baada yake unajiuliza nimerogwa. Hujarogwa. Utotoni mwako ulikuwa unavishwa mitumba. Sasa usikubali naye mtoto wako aje kuwa na kama wewe. Maana unapovaa mtumba unarisi matatizo ya mtu. Hujui nguo imevaliwa na nani. Sasa ndio tumefungua duka hili hapa. Mkurugenzi yuko hapa, afisa masoko yuko hapa. Cheki toto ama sivyo? Naomba simu zangu za usiku pokea. Kwa sababu nataka niwaelekeze watu saa 4, saa 5, saa 6 waje hapa.
Hamna shida.
Sawa? Unaona? Kwanza mtazame mkurugenzi the way she is. Look at her. Very beautiful.
MWIJAKU, unachukua nguo za bei gani za Malichuri?
Ndo sasa atanitembeza nijue mzigo nitakaochukua kwa sababu ana graduate darasa la 7. Mwanangu ana miaka 12 anamaliza darasa la 7. Yes, kesho kutwa anamaliza inshallah, Mungu aendelee kumtunza. Lakini nimezungumza kuanzia leo. Inaisoma siara lillahi rasuli. Wallahi wa billahi nilimkataa mtoto wangu Morogoro. Lakini nafsi inanisuta. Maanake mimi namsema Mwambino. Kwa hiyo nitaka kama Mwambino hahudumii. Tunamhudumia sisi.
Angalia kamera basi.
Kwa hiyo nakwenda kumchukua mtoto wangu. Nimevunja ukimya. Baada ya ruti yangu ya kwenda Singida na Tabora, nitarudi Morogoro Mzumbe kwenda kumchukua mtoto wangu Edmund.
Miaka mingapi?
Ana miaka, yule alikuwa ameshavuka, ana miaka 10 na sasa hivi ana tano 15. Edmund nilimkataa toka anazaliwa.
Kwa nini ulimkataa?
Dunia ujana. Ujana nisikufiche. Ni akili ya ujana, najiona nimemaliza, lakini nafsi inanisuta.
Baba yake nina hela, ananenua kwenye TV. Juzi anapiga simu anasema nimekuona dadi yangu na perform. Watu zaidi ya milioni 6 wako chini kunawapeleka. Kichaa cha paka sina. Mbeya hiyo. Watu zaidi ya milioni wamekaa pale chini na perform. Sasa imagine mtoto anaambia mamake, that's my daddy and he is proud. Kwa nimeona kabisa kwa moyo wangu kupitia duka hili, ila naomba usiniangushe. Sio nende nikamchukua na unakuja kunimwaga. Maana mimi namchukua tegemeo langu mavazi hapa.
Atapata.
Na kwenda inshallah Jumapili kesho nitaenda Morogoro na nitarekodi ruti yangu yote mpaka nitakapofika. Nimependa, lakini mzazi mwenzangu ambaye nilizaa naye amejirudi. Naye mdomo ulimponza. Alinipa kauli moja nilikuwa sijaipenda sana. Unajua wakati mimi namaliza chuo nilikuwa naigiza tamthilia ya mahusiano. Alikaa na baba yake akaanza kusema, "He! Yaani tumemaliza chuo leo naigiza. Mtoto wangu awe na baba muigizaji." Hiyo kauli ilinikwaza sana. Alafu baba yake alimsupport. Lakini mimi nashukuru Mzee Tiseko amenipigia, tumezungumza, mimi mtoto wako, kwa nini nisimlee mtoto? Kwa hiyo nitakwenda kulipa gharama ndogo, lakini nitamchukua nitaenda naye sasa kaishi gorofani. Akataka kuishi kwenye nyumba ya chini. Ila changamoto ninayo moja, Marichui namjengea nyumba, itabidi naye nimjengee nyumba. Kiukweli jamani, tutunze watoto. Na huu ni ujumbe kwa Mwambino.
MWIJAKU, umemention mara nyingi hapa Mwambino, mtunzi watunzi watoto, si watoto.
Ni kweli
Nataka kusikia ni mtoto au watoto, ni yupi?
mtoto ninamjua mimi. Ah, sasa umjui kwani? Sasa nimkataza bana.
Hapana MWIJAKU, Diamond
Kwani mara mwisho katuma hata sabuni kwa Dylan lini?
Kwa nani?
Dylan. Nini?
Wewe una uhakika gani? Wewe unazungumza na mama anakuambia nini?
Mimi mjomba? No, mimi mjomba. Sio mjomba unauliza. Mjomba mama.
Uliuliza kwa nini amemkataa? Umefuatilia?
Ujuaji. Ujuaji.
Kama na yeye mdomo ulikuwa mtu kwanza wa mamake.
Hapana we, hamna, sio mdomo, ujuaji. Kule kulea mtoto ukimleta duniani usisikize maneno ya watu. Kufanana kwa mtoto kuna mawili. Mungu ndo anaumba. Uongo kweli? Wewe umefanana na babako? Sasa kuna mwingine hajafanana na babako. Wewe umefanana na mamako? Kwa hiyo unategemea huyu kafanana na mama yake, huyu hajafanana na mama yake, ama sivyo?
Wewe mbona Marichuka fanana wewe?
Yes, imetegemea ni Mungu kataka. Marichu hajafanana na mke wangu. Mimi mpaka mke wangu watu kibona wanasema yule mtoto sio wa kwake. Wallahi watu wanaambia yule mtoto sio wake, zaa wako. Hadi kwenye comment wanaambia zaa wako. Kumbe ni wa kwake. Ni damu tu imekuwa kali, imekuja kwa kwangu.
Kwa hiyo damu ya yule mtoto imekuwa kali kwa mbona hafanani na mama yake?
Kwa mama. Hapana. Mnataka kumtaja Alhadi hapa. Mwacheni Alhadi kastaafu.
Sasa wewe ndio umemtaja.
Hajasema hivyo.
Nyinyi ndio mnamtaja.
Wewe ndio Alhadi
Hajasema hivyo.
Huo ni mdomo.
nani? Alhadi nani?
Mimi sijui unamjua nani.
Ah, wewe ndio umemtaja.
Wako wengi. Mimi ndio yuko vizuri sana.
Mwanasheria wako yuko vizuri na shauri zako.
Yuko vizuri sana. Kwa hiyo kikubwa jamani, tuje tuhudumie. Tuje tuhudumie, na huu ni ujumbe kwa watu wote mastaa. Mastaa tuna kawaida moja kuwa tunatembea, hatutumii kinga, tunapata watoto alafu tunawakimbia. Jamani, maduka kama haya yapo bei rahisi, reasonable price. Kwani usije hapa uchukue bidhaa umpelekee mtoto wako pumzika. Alafu huduma mtoto hapo ukija na 200,000 umepata vitu vya kutosha kabisa, au sio?
Kabisa kabisa MWIJAKU.
Kwa hiyo ndugu zangu mimi niwashukuru. Huu ni wakati sasa mimi kupita kuangalia vitu vilivyokuwa vizuri. Yes.
MWIJAKU, before ya kupita, naomba utie comment yako kidogo tukusikie na wewe una comment gani. Tumeshauriwa tufanye kazi na baadhi ya vijana ambao umeona mitandaoni. Fanyeni kazi. Watu wengi wamewataki sana. Wakiamini wamewakejeli, wamewatukana na nini. Lakini kauli ya tufanye kazi unahisi inakosa lolote?
Kauli ya kufanya kazi haina kosa, ila kosa alowasilisha hiyo kauli na neno alotumia.